Tulisema sasa baridi imeanza, si ndio? Lakini pia mapazia wakati mwingine yanasaidia mvua isiingie. Lakini pia tusema usiku ule upepo wa usiku hautakiwi wote kupenya wapi? Kupenya ndani direct, inabidi uchujwe. Ndio tunaweka yale mapazia. Lakini paa refu. Tusema banda ni ofisi, si ndio? Lakini pia tuenda kwa upande wa kule. So walitumia hiki chombo. Wakiwa wakubwa sasa wataendelea kutumia? Sawa basi hawatumii, utaweka wapi? Unaenda kwenye banda la mtu unakuta ameegesha juu hivi. Yaani ametundika hivi juu. Ukiingia kujitingisha kidogo linaanguka. Kuna mwingine anasema bwana hii ameshatumika bwana, wewe kwenye makorokoro huko. Hiki jamani sio chombo kizuri.
Vizuri kabisa.
Tukiwa nasoma kwenye kozi ya uongozi tunasema hivi. Tunagundua wafugaji wengi hawajawahi kupata faida kwenye kuku. Kwa nini? Ufugaji wa kuku unaanza kupata faida mwaka wa tatu au mwaka wa pili. Unaona hili banda, pesa iliyotumika kwenye hili banda lazima tuingize. Pesa iliyotumika kununua hivi vitu lazima tufanyaje? Tuingize. Watu wengi tumegundua ufugaji uliwahi tu kuwa kuku waliwahi kujilisha lakini hawajawahi kupata nini? Kwa nini? Huyu mtu kama hana store hivi vitu atatupa. Wakati hili banda ukijenga mara moja na vifaa vyake mara moja, wakati mwingine unapoingiza mzigo mpya inabidi utumie vitu vya zamani. Lakini unakuta mtu kila anapoanza anaanza na kitu kipya. Kila siku anaanza kitu kipya. Unakuta mwisho wa siku pesa yake yote imeingia kwenye vitu. Ukija kupiga mahesabu ya faida hajawahi kupata faida. Au kuna magonjwa yanajirudia. Kuna magonjwa yanajirudia. Ukinunua dawa yake kusaidia ikaponya, ule mfuko akauhifadhi. Kesho likitokea, unachukua kumbukumbu, unampelekea nani duka, anasema bwana nataka dawa kama hii. Kwa store inasaidia vitu vyako vyote vya kuku vikae sehemu moja. Kwa lazima utenge kachumba kako kwa ajili ya nini? Store. Hapa ni sehemu ambayo tuna treat maji. Hii ni moja kati ya dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya kuua bakteria ambao tunawakanyaga. Inaitwa Virid. Tunachokifanya tunachanganya na maji, tunaweka hapo kwa watu wako wanaweza wakachovya miguu au kama na vitu vyako special vya kuingilia. Umeelewa? Ya, inasaidia kupunguza vimelea. Vimelea vingi tunakanyaga kwa miguu.